Nikukaribisha sasa msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half. Sehemu ya 7 tumeishia pale ambapo Ana tayari ameacha kazi katika hospitali ambayo alikuwa anaifanyia kazi na sasa yuko katika jumba la tajiri mmoja akiwa ameenda kwa ajili ya kazi maalum na mshahara mnono ambao tayari amepewa. Lakini ndani ya jumba hilo kuna kijana ambaye anajulikana kwa jina la Austin, naye kampatia kazi nyingine. Je, ni kazi gani ambayo ametaka kupewa? Atafanikiwa kuifanya kazi hiyo? Endelea kusikiliza sehemu ya 8 ya simulizi hii. Na naomba niulize, kwani anataka nifanye nini? Maana nina wasiwasi sana. Ana, ondoa shaka. Nipo, nitahakikisha unakuwa sawa na sijajua anataka kufanya nini. Ila najua sio kitu kizuri. Kwa nini? Kaa hapo nikueleze. Nilisogea na kukaa, akaniambia, Ana, sisi tumezaliwa watatu, Austin, Travis na mimi. Na mimi na Austin tumekuwa watu wa kupenda sana bata kuliko kupambania kesho yetu, tukiamini hakuna haja ya kuhangaika, maana kama pesa zipo za kutosha. Lakini ilikuwa tofauti sana kwa Travis, kwani yeye alikuwa mtu wa kujituma na kupambania ndoto zake, huku akihakikisha anasimamia miradi ya familia kwa umakini zaidi, kitu ambacho kilifanya Travis kupendwa sana na baba hadi kufikia hatua akakabidhiwa kusimamia miradi na kampuni zote za familia. Jambo hilo alilifanya kwa ufasaha wa hali ya juu sana. Baba akamwandika kama mrithi wa mali zake zote, kitu ambacho kilizaa chuki kubwa sana kwa Austin, kwani aliona ni haki yake kuwa mrithi, maana yeye ndiyo wa kwanza. Roho mbaya iliibuka, Austin akaanza kufanya vituko vingi, ikiwa ni pamoja na kulipa watu ili washushe kampuni za baba. Yote hayo ni kutaka Travis aonekane mbaya, lakini yote hayo hakufanikiwa hata moja, na chuki yake ilikuja kuongezeka baada ya Travis kumuoa Bianca. Huyo Bianca alikuwa ni mtoto wa rafiki yake na baba, na tumekuwa naye toka utotoni. Sasa Austin alikuwa anampenda sana Bianca bila kujua kama Bianca ana mahusiano na Travis. Kwa hiyo baada ya kujua mahusiano yao, chuki yake ilikuwa zaidi na kuamua kupanga kumuua Travis. Akalipa watu na kumtengenezea ajali ambayo iliondoa maisha ya Bianca pamoja na mama. Na naweza kusema ajali ile ilifanikiwa kuharibu maisha ya Travis, maana hadi leo hajawa sawa. Kwa hiyo sijajua kitu gani ambacho Austin anataka kufanya tena, maana kama ni kampuni na miradi mingine yote iko mikononi mwake. Amani alimaliza kunieleza, nisiwe muongo, nilimwogopa sana Austin kuliko kawaida. Yaani mtu kamuua mama yake na mwanamke anayempenda kisa pesa. Amani aligundua nimeingiwa na hofu, akanituliza kwa kunihakikishia kuwa nitakuwa sawa. Niliitikia sawa, ila moyoni bado nilikuwa na hofu. Baada ya kumaliza kuweka vitu sawa, tukashuka chini na kukuta tayari chakula kimewekwa mezani. Tukakaribishwa bila kuchelewa, wote tukakaa. Sasa kabla sijapakua akapita mdada akipeleka chakula kwa Travis. Nilijikuta tu nikiinuka na kudanganya naenda chumbani kwangu. Nikamfuata dada yule nyuma, akafika mlangoni kwa Travis akaangalia huku na huku, kisha akaingia chumbani, kisha akaingia chumba cha pembeni yake. Mie na roho ya umbea iliyonivaa nikaenda kuchungulia anafanya nini ndani ya hicho chumba. Halo, nilishangaa kumuona akila chakula cha Travis kama vile anakimbizwa. Alivyomaliza akajifuta vizuri na kushuka chini mdogo mdogo, na mimi nikashuka nikamsikia anasema tayari Travis kamaliza kula. Moyoni nikajisemea kazi ipo, maana hii itakuwa kazi ya Austin. Basi nikarudi kukaa na kupakua chakula nikala. Baada ya kula, Mr. Jacob akaniambia twende nikamwone Travis na anipe ratiba zote. Nikajibu sawa na kuinuka tukaongozana hadi chumbani kwa Travis. Kufika akagonga na kufungua. Aisee, nilijisikia vibaya baada ya kumwona huyo Travis mwenyewe. Alikuwa handsome balaa. Urefu wake ulimpendeza huku mwili wake ukiwa ni saizi ya kati, yani si mnene wala si mwembamba. Kichwani nywele zilikuwa ndefu sana pamoja na ndevu. Macho yangu yakashuka hadi kwenye vidole vya mikono na miguu. Nikajisikia vibaya kuona kucha ni ndefu mno. Kiufupi, alikuwa kama chizi, sema tofauti yake alikuwa msafi tu.
Mr. Jacob alimuita na kumuuliza anaendeleaje, lakini hakujibu. Akaniambia, Ana, huyu ndo Travis, ndiyo jukumu lako kwa sasa. Kuhusu ratiba za dawa na chakula utamuuliza Zawadi. Nilijibu sawa, akaondoka na kuniacha. Taratibu nilisogea karibu yake nikachuchumaa na kusema, Hello Travis, naitwa Ana, ni rafiki yako mpya. Niliongea lakini Travis hakujibu kitu. Nikatabasamu na kusema ni sawa, utanizoea taratibu. Vipi, nikuletee chakula gani? Niliongea lakini hakujibu. Nikaendelea kusema, acha nifikirie unapenda nini. Ndizi hapana, sidhani kama unapenda, ila ngoja nitakuandalia chochote ambacho kitakuwa cha kwanza kukiona. Niliongea na kuinuka nikaondoka. Sasa hiyo nimetoka chumbani tu, Austin huyu hapa akaniambia nifate. Bila kuongea nikamfuata hadi chumbani kwake. Akafunga mlango na kunigeukia huku akiwa ameweka uso wa serious sana na kusema, hongera kwa kufanya maamuzi sahihi. Sasa sikia, kazi niliyokuambia nitakupatia ni hii. Nataka uhakikishe Travis hainuki kwenye kile kiti, na sio kuinuka tu, bali sitaki kuona akiwa sawa. Unanielewa? Unasema nimekwambia kazi yako ni kuhakikisha Travis haamki kwenye kile kiti. Sio hicho tu, bali sitaki kuona akirudi kuwa sawa. Umenielewa? Ya, nimekuelewa. Ila naweza kujua ni kwa nini unataka kufanya hivyo. Hayakuhusu, kikubwa ufanye niliyokuambia, na mimi nitahakikisha Elia hakugusi. Austin aliongea na kuchukua kimfuko kilichokuwa pembeni, akatoa bahasha na kunipatia. Nilipokea akasema, humu kuna dawa ambazo utakuwa unampatia. Ukiachana hizo kuna sindano ambazo huwa anachomwa kila siku asubuhi. Utazibadilisha na kuweka tofauti. Utaweka zipi sijui, ila hakikisha haamki kwenye kile kiti. Sawa, nimekuelewa. Alitabasamu na kunisogelea, nikarudi nyuma akasema, tuachane na haya Ana, wewe ni mzuri sana, hongera. Asante, naweza kwenda tafadhali? Ya, nenda. Niligeuka na kutoka mle chumbani. Ajabu, nilipopita mlango wa chumba jirani, nikashtukia navutwa ndani. Shwa! Nilitoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Moyo nao ulikuwa mbioni kuacha mwili kwa mshtuko. Amani ambaye ndo alinivuta aliniangalia kwa hasira na kuniuliza, Ana, tulikubaliana nini na umefanya nini? Unamaanisha nini Amani? Kwa nini umekubali alivyokuambia Austin? Oh, sikia, mimi sio katili kiasi hicho. Nimekubali tu, ila siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ondoa shaka. Una uhakika huwezi kupumbazwa naye? Sina tamaa ya pesa kufikia hatua ya kumdhuru mtu. Amani alishusha pumzi na kukaa kitandani, kisha akasema, nafikiri ni wakati wa kumwambia baba, maana Austin anaenda mbali mno. Nilikaa pembeni yake na kumwambia, hapana, baba afya yake si nzuri. Wewe cha kufanya tupambane Travis awe sawa. Unafikiri atakuwa sawa tena? Ya, maana amekuwa akipewa dawa feki na dawa hizo ndizo zinamfanya asipate nafuu. Kwa hiyo kama tukimpa dawa husika na kuongea naye mara kwa mara itasaidia, maana ukiachana kutokuwa sawa kimwili, kiakili pia hauko sawa. Hivyo anahitaji msaada sana. Asante Ana, nitafurahi sana kumuona kaka yangu akirudi kwenye hali yake. Nimemmisi mno. Amani aliongea kwa huzuni sana, nikamtia moyo pale, kisha nikainuka na kutaka kuondoka. Amani akanishika mkono na kusema, tafadhali kuwa makini, usijali. Halafu Travis anapenda chakula gani? Maana hajala na hizi dawa anazokunywa anatakiwa kula. Alinitajia chakula anachopenda, nikaagana naye kuwa naenda jikoni kupika. Akasema tuongozane walau anipe kampani. Kweli tukaongozana hadi jikoni, nikawa napika huku tunapiga stori. Sasa wakati tukiwa busy alikuja Austin na kuchungulia, akatuangalia kwa muda na kuondoka. Mimi nilimuona, sema nikajifanya kama sijamuona, na angalia yake ilionyesha kabisa hajapenda mimi kuwa karibu na Amani. Basi nilipika kilipokuwa tayari, nikaweka kwenye chombo safi na kwenda moja kwa moja chumbani kwa Travis. Maskini, nilikuta bado yuko kwenye kile kiti, tena pale pale nilipomwacha. Nilimwangalia alivyokuwa amelala, nikamshika na kumuita kwa sauti ya chini, Travis. Akashtuka kama vile alikuwa anaota ndoto mbaya. Nikamwambia, pole, ni mimi, samahani nimechelewa kukuletea chakula. Niliongea na kumsaidia kuinuka, maana alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo nikamuweka kitandani vizuri, kisha nikasogeza kiti karibu na kuombea chakula.
Halafu nikataa kumlisha. Ajabu, Travis alikataa. Bila kukasirika, niliweka sahani pembeni na kuanza kuongea naye kwa upole sana. Akakaa we, mwishoni akalegeza kamba na kuwa tayari. Nilitabasamu na kumwambia asante kwa kuufanya usiku wangu uishe vizuri, maana ungekataa kula usiku ungeisha vibaya sana. Hakuongea neno, nikamlisha chakula alivyotosheka. Nikamwambia hongera, hapa ukilala unalala kwa amani kabisa. Sasa kilichobaki ni kusali kisha upumzike. Niliongea na kuweka sahani pembeni, kisha nikarudi kukaa kwenye kiti na kumwambia haya, fumba macho tusali. Kuna muda nikisema akili zangu ni ndogo, mtu anaweza kusema najishusha. Sasa jamani, nimeshaambiwa mtu haoni, halafu namwambia afunge macho. Sasa anafunga ili iweje wakati haoni? Kwanza hii ratiba ya kuomba usiku nimeitoa wapi wakati nalalaka kama mbuzi? Anyway, inaweza kuwa upako wa huduma, maana sio bure. Basi kaka wa watu alifunga macho, nikasali pale. Nilivyomaliza nikamsaidia kumlaza, nikamfunika shuka vizuri na kuondoka, huku nikimwambia akiwa na shida yoyote anipigie kupitia simu iliyokuwa pembeni ya kitanda chake. Baada ya kumpa maelezo hayo, nilimwaga na kuondoka na kuingia chumbani kwangu. Nilifika na kujitupa kitandani, mara simu yangu ikaita. Kuangalia alikuwa ni mama ndo ananipigia simu. Niliwaza nipokee au nisipokee. Nilijiuliza sana na kukumbuka baba yangu anaumwa. Nikaamua kupokea. Ile kusema halo, nilipokelewa na tusi la mwaka. Bila kusikilizwa, nilianza kufokewa na kisa ikiwa ni kumwacha Elia. Mama hakutaka kujua niko wapi, nafanya nini, je, nina furaha au sina. Kitu pekee alichotaka kusikia ni mimi kurudi kwa Elia. Nilikataa kuwa siwezi, akaniambia nichague moja, nirudi kwa Elia niendelee kuwa mtoto wake, au nikatae uhusiano wangu na yeye ufe. Nilisema tu sikutaka maamuzi kwa kuogopa maneno yake, nikamwambia siko tayari kurudiana naye, na kama atanikataa kisa Elia, sawa, niko tayari. Kitendo cha kumwambia hivyo, nilimwagiwa laana hadi za kizazi changu cha nne. Niliona ni sawa tu, ila kurudi kwenye mahusiano ambayo hayana future siwezi tena. Nilikata simu na kupiga magoti, nikamwambia Mungu, kama kumwacha Elia nimefanya kosa, basi laana hizi ziwe juu yangu, ila kama niko sawa, kila neno alilotamka mama yangu na ligeuke kuwa baraka. Baada ya kuomba, niliinuka na kupanda kitandani tayari kwa kulala. Kesho yake asubuhi niliamka na kupambana na majukumu yangu ya kumwangalia Travis. Niseme tu haikuwa kazi nyepesi, maana Travis ni mbishi, mkorofi, kauzu. Sijui niongeze na nini hapo ili kumaanisha ninachoongea, ila jua tu nilihenya vya kutosha. Mtoto wa watu nikawa mshauri mimi, nesi mimi, mwanasaikolojia mimi. Kiufupi nilishika kila nafasi. Nilihangaika naye hadi nikawa na kazi ya moto, misili ya moto wa kuzimu, maana sio poa. Basi bwana, siku zilienda, mwezi ukakata. Hapo nimekonda, ni kichwa tu ndo kinaonekana, maana ukiachana na heka heka za Travis, Austin naye alitaka kunitoa roho, huku Amani akiwa na mimi sambamba kuhakikisha siungani na Austin. Kiufupi hawa watu walininyima amani kwa 100%. Mwisho nikasema sasa nimechoka. Nikamfuata Travis na kumwambia kila kitu anachopanga ndugu yake na kumpa chaguo, akubali nimsaidie au aendelee kuzika maisha yake kwa kujitwika huzuni zisizo na mwisho. Akaniuliza ninachokiongea ni kweli au nataka kumlisha sumu ili amchukie ndugu yake. Naam, hiyo ni sehemu ya 8 ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half. Sehemu hii tumeona mambo mengi ambayo yamejiri, ikiwemo Ana kuelezwa ukweli kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika familia hiyo ya tajiri ambako sasa ameenda kufanya kazi. Je, ni nini ambacho kinafata? Atafanikiwa kweli kumponyesha mgonjwa ambaye amekwenda kumtibia? Na kama atapona, je, ni kipi ambacho kinafata? Nini hatima yake? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni My Half ama nusu yangu.